Wazee wametaja maeneo ambayo wanahisi yako sawa. Hao wazee wamewazungumza. Wazee wamemtaja GSM wakampa hadi siku 7. Siku 7 wametoka kwa GSM, wanaacha timu zingine kuziongoza nyingi. Lakini wazee pia wamelalamika kwamba kwa waamuzi Ramadhani Kayoko aliumiza Simba. Wazee hao. Wazee wakataja mpaka mawaziri. Mimi naogopa kuyazungumza mambo mengine hapa, sina ushahidi nayo mkononi hapa. Nikiulizwa nitashindwa kujieleza. Wazee wametoa maazimio mengi, wamesema mpaka ikiwezekana safari hii tutampelekea mtu sanda kwao. Mambo ya mengi sana. Hii haitawasumbua Simba. Mechi ndo kwanza na ya 5, ya 6, ya 7 mnaanza kuwazee kutoka kutoa matamko mazito mazito kama hayo. Mara kuna mke wa kiongozi TFF, si bodi ya ligi anafanya kazi GSM, sijui kuna kampuni ya usafi inafanya kazi. Haya yote uliozungumza wazee haya hataleta shida, hata Simba muondoke kwenye mstari.
Wazee walichokiongea ile siku vote vilikuwa vya ukweli, hakuna hata kimoja cha uongo. Kwanza ukiangalia swala la GSM, sisi wenyewe mashabiki tushapiga sana vita. Umeelewa? Tushapiga vita sana. Haiwezekani mdhamini, yani GSM na Yanga. Yani GSM ile Yanga kama yake. Umeelewa? Yani hakuna udhamini pale. Yanga inaendeshwa na GSM saizi. Na ndio maana nikwambie kitu. Rais wa Yanga ni mfanyakazi wa GSM. GSM hajaja kudhamini Yanga. GSM amekuja kuiendesha Yanga, yani kama vile kuikodi. Umeelewa? Kwa hiyo GSM anataka apate manufaa kwa kupitia Yanga. Manufaa atakayoyapata yeye kwenye biashara zake. Lakini hivyo hivyo GSM huyo huyo ameenda kuzidhamini baadhi ya vilabu. Sasa watu hapa mashabiki wa Yanga wanakojea, oh, kama tumedhamini vilabu vingine, mbona wewe Yanga tunakufunga? Wewe mbona Simba tunakufunga? Kufunga sio tatizo. Umeona, unaweza ukamfunga mtu hata kama hujamdhamini.
Tatizo nini?
Umeona? Tatizo sasa inakuja hivi. Hakuna haki hiyo. Hilo swala halipo. Yaani wewe ni umechukua timu, wewe ndio mdhamini mkuu wa ile timu na wewe ndio unaiendesha ile timu, na hapo baadhi ya vilabu umeenda kuvidhamini. Yaani hiyo inaitwa rushwa ambayo iko wazi, inaonekana kabisa rushwa iko wazi. Yaani kwa mfano kama mimi niwe na kampuni yangu, na alafu leo hii mimi kampuni mwanangu namweka hapa, mwanangu namweka hapa, mwanangu namweka hapa na mwanangu namweka hapa. Umeona? Sasa ile kampuni itakuwa inanisikiliza mimi. Ushanifahamu? Kwa hiyo wazee walichokiongea kwa GSM ni sawa. Hata sisi mashabiki wa kawaida tushapiga kelele. Hata mimi namkumbuka sana Barba Gonzalez. Alishapiga kelele mpaka TFF wakamtisha, wakamuondoa kabisa. Wakamwambia wewe ukileta chokochoko tutatoa siri, wewe sio raia wa hapa. Umeona? Wewe akaachia mpira. Lakini Barba alikuwa anayazungumza haya haya. Timu imeenda mashindano ya klabu bingwa, anakuja anakuta mezani kuna mkataba TFF na GSM. Akahoji huu mkataba vipi, mbona hatujashirikishwa sisi vilabu? Oh, mnatakiwa mvae jezi za GSM, mvae nembo za GSM. Barba akasema mdhamini mwenza havaliwi kwenye jezi. Haya mambo sijawahi kuyaona. Sasa TFF aliposhindwa, wao GSM na TFF wakapita njia za panya, ndio akafuta klabu moja moja akaenda kwa zidhamini. Kwa hiyo kipengele cha GSM kudhamini baadhi ya vilabu, wazee wetu hawajakosea. Lakini hata rais wao, rais wa TFF, yale aliyosema kama mke mmoja anafanya kazi TFF, mke mmoja anafanya kazi za GSM, wana ushahidi. Yaani hilo liko wazi kabisa. Si kwani watu wewe, mimi siwezi kukujua wewe mkeo anafanya wapi kazi, lakini waandishi wako wa habari wenzako wanakujua kama mkeo anafanya kazi Yanga. Naweza kusema bwana huyu ni Yanga, mkeo yuko kule Yanga anafanya kazi Yanga, hapa Simba asije kuwahoji. Umeona? Sasa wazee wamepata data kama huyu mke mmoja anafanya kazi GSM. Umeona? Mke mmoja anafanya kazi za TFF. Sasa wale wazee wameongea kipi cha uongo? Ingekuja sasa mbele akakanusha haya mambo. Na swala la marefa si anaonekana ndugu yangu. Refa inaonekana kabisa. Kama marefa ile mechi wamebezi kwenye Yanga. Lakini mmekutolea mechi mbili hapa. Mechi ya Ken Gold, lile goli la wazi kabisa. Refa kapeta.
Sasa wewe unataka mzee aongee nini? Mzee ameongea, ndio maana nikwambia hao wazee tunashukuru wamekuja na wao wametoa maoni yao. Sasa sisi vijana tutakuwa na nguvu, tunajua kumbe nyuma yetu kuna wazee. Hapo mwanzo tulikuwa hatuwaoni. Sasa hili jambo la kujitokeza wazee wetu, sisi tunawapongeza na tuko nao bega kwa bega, na yale maneno yote walioongea ni ya ukweli, wazee wana ushahidi nao.
Sasa mbona wazee wamekuja kusema baada ya matokeo kama wanakuwa wamekusanya details zote? Kwa nini wasingewahi kabla mchezo wakasema jamani, kuna 1 2 3 4 5, sisi wazee wa Simba tunatia mashaka kwenye mchezo huu na haya mambo yarekebishwe kabla huu mchezo. Mchezo umeshaenda. Hivi mngeshinda leo wazee wangetoka mafichoni vile?
Asante. Kila jambo lina sababu yake ndugu yangu. Kila jambo lina sababu yake, huwezi tu kuongea. Lazima itokee sababu ndio unaongea. Yaani kukutokea hivi ndio unaongea. Hata kwenye siasa kunatokea tukio mtu ndo anaongea. Sasa huwezi kusema haya mbona hajaongewa huko. Linatokea tukio ndo mtu anaongea. Sehemu yoyote, hata katika familia. Linawezekana mambo yaendi sawa, lakini likatokea tatizo katika familia, yule mkuu wa familia akaanza kuhoji, jamani haya mambo yametokea kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo kila jambo kama haya yana sababu zake. Kwa hiyo wazee wamekuja, wameona sasa haya mambo yasiendelee tena. Umeelewa? Kwa hiyo wazee wameongea kutokana na sababu iliyotokea. Huwezi kuongea maneno yale kama hayana sababu. Kwa hiyo wazee wetu wako sahihi na wana ushahidi, naamini. Umeona kuna baadhi uongozi watawafanyia kazi maneno walioongea. Na yale maneno walioongea hata uongozi umebariki.
Mambo uongozi wanajua yale. Sasa uongozi kwa nini wasiseme, watoke mbele waseme?
Sasa ukisema sasa unapigwa miaka 10, wewe mjui Karia nini?
Kwa hiyo kwa wapeleke hoja kwa wazee.
Wewe Karia anakupiga miaka 10. Nyundo. Unaona kama Ahmed Ally afungiwe miaka 10.
Kwa uongozi unayajua yale.
Wamemtuma wazee bana kaongeeni hivyo. Mangungu akiongea pale miaka 10.
Ndio maana Magori kama usongee.
Karia sasa hizi wewe ukiongea ukweli tu anakupiga miaka 10.
Kwa yale ni kweli kwamba kuna namna mawaziri walimsumbua kidogo referee kabla mchezo saa 9 usiku, si kweli?
Yale ni kweli. Wamesumbua, siri zimefutuka, wenyewe wameongea.
Na ushahidi wazee wanao pia huo.
Saa 9 usiku. Wala hawezi kuongea kuwapakazia uovu mawaziri. Na wale mawaziri wamehifadhiwa tu majina, lakini majina yote wanajua. Na iko siku kama ataendelea atatajwa.
Sasa nini kesho ya dabi ya Simba na Yanga? Kama sasa mambo kwa na shutuma namna hii, mechi za dabi sisi tutakuwa tunaanza kuwa tunaziogopa sasa, tunaziangalia kwa macho marefu kwamba hapa tayari kile mtu kashachukua.
Unajua ndugu yangu, mpira wetu hapa muda mwingine unaingizwa kama na siasa siasa. Tunashindwa tu kuongea. Ushanifahamu? Yani huko nyuma huko wakati wa usajili wa Bernard Morrison, umeona kuna kiongozi alisema kama ameiba waachie na sisi tutaiba. Kwa mambo ya mawaziri yanafanyika kweli. Hasa kama kiongozi mkubwa wa Yanga, umeona tena wa nchi anawaambia kama wameiba waachie na sisi tutaiba. Kwa hiyo haya mambo ya waziri saa kukutana na viongozi wa Yanga saa 9 pamoja na Kayoko, haya ni ya ukweli. Shahidi si upo ndugu yangu?
Kwa ushahidi ushapelekwa TAKUKURU kama ambavyo wazee walikuwa wanasema.
Hapa kuna TAKUKURU ndugu yangu. Wewe TAKUKURU siko tu kwenye siasa, lakini kwenye mpira huko. Kwenye mpira kama wanaingia huko. Huyo engineer huyo hata kuruhusiwa kuingia kwenye mpira hamna. Alafu na jambo jingine sasa, unajua kuna mambo mpaka namalizia.